Fulani msimchague maana ni wa fulani. Hebu tu leo, maana tuko kwenye CCM. Mnapokuwa mahali kama hapa ndio mnatakiwa mseme. Hamtakiwi kusema mitaani. Ndio maana rais yetu alisema wengine mnawashwa. Wanaowashwa ni wale ambao hawatumii vikao halali kuzungumza mambo ya nchi. Sasa kuna wanaowashwa, kuna wakereketwa. Wakereketwa wanatumia vikao vya chama kuzungumza mambo yao ya nchi. Hawaendi kuzungumza maelezo pale. Maana ninyi mna maadui yenu. Hao mnaosema wapigwe wapigwe. Msipotumia vikao halali kuzungumza mambo yenu, mtafika. Sasa leo umezuka mtindo, chama hiki kina wasemaji, Umoja wa Vijana una wasemaji, UWT ina wasemaji, sio kila mtu anasema. Mkishaamua mambo yenu, kuna watu wanaosema kwa niaba yenu. Leo hata mwanachama wa kawaida barabarani, misema imekaza, vyuma vimekaza, vyuma vimekaza. Huo sio utaratibu. Wito wangu wa kwanza kwa vijana na chama chenyewe ni kutumia vikao halali vilivyowekwa kuzungumza mambo.